Babu Zaka, habari yako?
Salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana alhamdulillah.
Hali ya hewa ya Singida umeionaje?
Oh, ni ya kawaida ambayo tumekuwa tukikutana nayo mara kwa mara katika kipindi kama hiki na tumeizoea, ndio tunajua maeneo kama haya hali yake ni kama hii. Ya kijua fulani kichabuku kimetulia, na bahati nzuri tangu tumekuja hakuna mvua. So hali ni nzuri.
Sawa sawa, tuambie kwanza hali ya kikosi ikoje, lakini pia maandalizi kiujumla kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Singida hapo kesho.
Kikosi chetu ambacho tumekuja nacho, wachezaji wote wako kamili. Hakuna ambaye hali yake imebadilika baada ya kufika hapa, wote wako vizuri. Na bahati nzuri wameongezeka wale wengine walikuwa timu ya taifa. Of course wamefika jana kama sisi ambao tumefika jana. Lakini sisi tulitoka Dar es Salaam mapema tukakaa Dodoma, tulifanya pale session mbili za mazoezi wakati wao wakiwa bado na timu ya taifa. So wakati wao wanakuja na sisi tunakuja, tumekutana hapa jana wote na leo tunafanya mazoezi ya pamoja. Bila shaka mwalimu atayatumia vizuri haya kuiandaa timu kwa ajili ya mchezo wa kesho ili mchezo uwe mzuri pia.
Pengine taarifa za wachezaji majeruhi na ambao wamejiunga na timu.
Majeruhi wote hawakuja hapa. Majeruhi walibaki Dar es Salaam na ni majeruhi wa muda mrefu kidogo. Abdul Hamid Suleiman Sopu, Yahya Zaidi, Adolf Mtasingwa, Zidane Sereri, Edward Charles Manyama, hao wote ni majeruhi na wamebaki Dar es Salaam.
Zaka, mna majeruhi wengi ndani ya kikosi chenu, pengine hiyo inaleta athari yoyote kwenye timu kiujumla?
Ya sana tu, kwa sababu wachezaji waliletwa kwenye timu walete mchango wao, hawapatikani. Unafikiri unamkosa mtu kama Mtasingwa itaacha kuwa athari kweli? Yahya Zaidi unamkosa, Sopu. Kwa lazima kuna mushkeli kidogo hapa na pale, lakini inabidi unasema you have to make do. Yani unabidi utumie silaha ulizonazo sasa.
Nyinyi hamlalamiki kabisa kwamba wachezaji wetu wengi majeraha kama ambavyo wengine wanalalamika?
Sasa hapa Sasa sisi tunamlalamikia nani? Wachezaji wetu wenyewe wamekuwa majeruhi kwetu wenyewe, sasa utamlalamikia nani? Yani sioni mantiki ya kulalamika. Sijui kama kuna mtu anaweza kalalamika kwa sababu wachezaji wake majeruhi. Of course tumeumbwa tofauti, lakini si hatuwezi kulalamika kwa sababu wachezaji majeruhi. Wakiwa majeruhi ni jukumu letu sisi kuwatibu wapone, watumikie timu yao.
Ni mara yenu ya kwanza mnakuja katika uwanja huu, umeuonaje uwanja lakini pia mazingira kiujumla ya uwanja huu?
Kwanza niwapongeze tu, ni hatua kubwa sana kwa umri wao kuweza kufikia uwanja kama namna hii. Imekuwa jambo kubwa sana kwao, kwa sababu kuna wengine wengi tu wameshindwa hatua kama hizi. So inatokea timu kama hizi inatengeneza uwanja wake, ni kitu cha kupongeza sana, mjitahidi. Nadhani itakuwa ni chachu kwa timu zingine. Bahati nzuri uwanja mpya leo na wenyewe umeona Irizar kwa mara ya kwanza, na wenyewe hapo ulipo umefurahi.
Nimefurahi.
Uwanja wenyewe umefurahi.
Umefurahi uwanja.
Umeona Irizar.
Sawa sawa. Mchezo wenu mara ya mwisho mnakutana na Singida Black Stars, Zaka, mlipata sare ya 1-1 kama nakumbuka vizuri. Si ndio ile mechi ambayo ilinikimbia?
Ile mechi tulipoteza.
Mlipoteza ile?
Tulipoteza moja. Of course, yeah, football. Tunataka tufanye vizuri zaidi safari hii.
Nimetazama takwimu mechi tano za mwisho, mmetoa sare michezo minne mkaja kupata ushindi kwa Dodoma Jiji. Zaka inaonekana kama mkija huku mikoani ushindi unakuwa mwembamba sana, mnapata sana tabu kupata matokeo. Changamoto hasa ni nini?
Usiposhinda mpongeze tu mpinzani wako. Kama hatukushinda sisi basi wapinzani wetu walikuwa vizuri, na ni jambo la kuwapongeza kwamba walituzuia vizuri sana. Kwa sababu sasa hivi timu zinajipanga tu kutuzuia. Yaani sio zitufunge,
Zinazuia.
Zituzuie tu, watu wanakuja na paki basi lao pale, wanaweka wachezaji 10 nyuma. Basi unashinda unaruka ruka, unashinda kupita. Mechi inaisha sare, unashangilia, imeisha.
Sasa kama mligundua hilo, mwalimu yeye anazungumza nini baada ya kujua kwamba wapinzani kila akija anazuia?
Ni kurudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu anarudi kwenye uwanja wa mazoezi, anatengeneza timu na ndio mechi nyingine inafuata, ndio kama hii sasa tu. Acha tuone kama hawa nao watapaki basi. Lakini naamini Singida ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Kupaki basi ni kutowatendea haki wachezaji wale wazuri. Wachezaji wazuri wa kushambulia, timu zipishane, mpira uwe mzuri.
Sasa umekuwa umepooza sana leo Zaka, tofauti na nilivyokuzoea. Unaongea kistaarabu kwa kituo sana leo. Yaani simuoni yule Zaka, simpati yule Zaka yule.
Du. Basi nimekuangusha eh?
Umeniangusha sana.
Ah, basi samehe. Niwe radhi.
Au nikutafute baada ya mechi?
Inshallah, labda.
Hapo pengine unaweza ukabadilika.
Inawezekana ikawa tofauti.
Nikampata yule Zaka yule.
Sijui yupi.
Haya, zungumza na mashabiki.
Yeah, mashabiki wetu wanakuja kutoka Dar es Salaam. Nyinyi mnaokuja kutoka Dar es Salaam, timu iko hapa tayari inajiandaa. Bila shaka kesho tutakuwa na mchezo mzuri. Wachezaji wetu watapambana uwanjani, nyinyi pambaneni majukwani, ushindi tutafuta pamoja. Na wale ambao hawako uwanjani watashindwa kufika, hapo hapo kwenye kibanda umiza hapo. Wewe wakalisha hao ambao unao hapo naangalia mpira, wote nyamaze, ongee wewe peke yako. Ukishinda hiyo vita, hiyo spirit inahamia kwa wachezaji, inahamia kwa mashabiki walioko majukwani, tunashinda pamoja. Inshallah.
Huyu ndo Zaka sasa. Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante.